Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenda kwa Kajala baada ya Kajala jana kutoka tu polisi nti na kuonekana yupo Snapchat akila burudani.
Yep. Anasikiliza mziki. Anaenjoy.
Anasikiliza muziki, anaenjoy. Au sio?
Nice, eh? Yeah.
Watu wengi bwana wakasema oh, sijui nini, unajua hata 2gether huko baada ya kuwapa hiyo taarifa bwana.
Yeah.
Watu walitukana sana bwana. Sijui uko unaona?
Niliona watu wana kila mtu sijui kwa maana yake yale maisha ya mtu huwezi yani huwezi, unajua kumbadili mtu ni kazi inahitaji, yani kumbadili mtu tabia, wanasemaga tabia ya mtu ni kama ngozi.
Watu wanatukana kwamba una akili wewe, wana sijui nini. Lakini maisha yake ndugu zangu. Kweli. Kweli.
Ngozi kwa mfano labda ukiwa mweusi ukasema ujichubue, si ukiacha kujichubua inarudi kule kule. Kwa maana yake tabia ya mtu hata ukisema niibadilishe kwa namna gani, ipo siku tutarudi kule kule.
Kweli.
Kama mtu ashakuwa vile.
Ukijichubua, ukiacha kujichubua inarudi kule.
Yeah, you know, usipofanya kutumia zile cosmetics ambazo unatumia, unarudi tena ulivyokuwa mwanzoni. Umeona unakuwa tena mweusi. Kwa maana yake ndio maana kwambia tabia ndio maana nakwambia tabia ya mtu ni kama ngozi, hawezi kuibadilisha.
Kumbe inakuwa hivyo. Kumbe uwage permanent mweupe.
Ukisema uibadilishe kwa muda, itarudi tena kule ilikotoka. Umeona? Kwa hiyo inabidi tena kama unaibadilisha basi uendelee kila siku unakuwa unaisisitiza wewe kwenye hivyo, kila siku unakuwa unamkumbusha, maana yake utafikia na utachoka, utaacha. Kwa maana yake nyie waliomwanda ni watu wengi sana
Yeah, wamemtukana sana, wamemdharau sana.
kama vile wamemdharau, kusema huyu mwanamke vipi huyu? Si nini nini, yani ndo kwanza anatoka, alafu anafikia tena kwanza kuimbia manyimbo.
Tabia yake wewe.
Si ni ndo yani yeye ashakuwa
Ni kweli kibinadamu, ni kweli lazima apate ka time kidogo ka kutulia.
kutulia.
Lakini sasa hiyo Kajala labda kwake hawezi.
Hawezi, mtu ashakuta shagazoea hivyo vitu vidogo vidogo kama hivyo sometimes. Watu ndio hivyo wamemwataki sana jamani, ndio hilo, lakini naye anaamini kama haya mambo anayaona anajifunza, anabadilika pia. Anasema da, mbona watu wananishambulia hivi?
Yes.
Inabidi sometimes nibadilishe system yangu ya maisha kwa sababu naona nakoelekea sasa naenda kuharibu kila kitu.
Kweli. Kweli.
Umeona?
Sasa Karima Story bwana amepost na yeye video hapa ambayo inamuonesha akiwa anaimba wimbo huu.
Huyo sio mkweli, nilidhani ni fitina tu za vijana. Leo mwenzenu najuta, najuta. Sasa ni miezi 6 simuoni, kisha nipa ujauzito na kunitoroka yo.
Unasikia hiyo? Anasema alimpenda kijana lakini mwisho wa siku huyo kijana akamtenda, akampa mimba ya miezi 6 na akamtoroka.
Akamtoroka.
Kwa nadhani tulishawaletea toka jana, mmeshaona, ndio maana tumewapa tu sauti.
Okay.
Sasa Karima Story akaja akaandika kwamba nani tena huyu jamani ambaye amempa ujauzito Kajala? Sema Kajala unapenda kwamba sema Kajala anapenda vile unajua kumind their own business. Sasa Kajala anajua kumind their own business.
Anapenda kumind their own.
Yaani hana hata habari na nyie viumbe.
Da. Hata
Kajala kwamba anafuatilia mambo yao.
mambo ya ana mind their own business.
Manake anafuatilia mambo yao. Manake anafuatilia mambo yao, hafuatilii mambo yake.
Alafu yuko busy tena, yani namba hawajali.
Alafu yuko busy hata hawajali, yani kwamba anaona vile ambavyo, yani kama story hapa anasema anaona vile ambavyo mnamfuatilia, lakini yeye hata ajali.
Okay. Okay, anawatazama tu, anasema okay fresh. Lakini watu wakwambia hivi anaumia lakini anajitahidi kujikaza. Anatengeneza nyuso ya furaha lakini moyoni ana majonzi, anaumia, yani anajitahidi kwamba nionekane tu wa kawaida lakini bado kuna kinachokipitia. Umeona? Kwa hiyo ana wakati mgumu wa maneno ya watu, ana wakati mgumu, kila mtu anakuwa anamuongea kivyake. Kwa sometimes inamtoa kwenye mood yani. Unajua unaweza hata una muda wa furaha, unakutana na bonge la caption ndefu na kuongelea wewe, unasema ah, tena hapo nimekosea nini?
Ndio.
Lakini yote anasema yatapita, ni ya muda, yatafikia tu yataisha kabisa, ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Mimi naamini kwanza haijamuaffect kivile sana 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 kwa sababu ameshapata mzamana, ametoka nje, kwa anasubiri tena kama itatokea kuitwa ataitwa polisi, yataongeleka, yataisha, ataendelea na shughuli zake kama kawaida.
Hapa huyu hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwaka 1975 liliandaliwa shindano la kumtafuta mtu anayefanana na mchekeshaji maarufu Charlie Chaplin. Katika hali ya kushangaza, mchekeshaji huyo raia wa Uingereza alijitokeza kushiriki shindano hilo lililofanyika nchini Ufaransa kisirisiri. Alitegemea kuibuka mshindi na kufurahisha umati wote uliohudhuria shindano hilo, lakini matokeo ya shindano Anasema kwamba lakini matokeo ya shindano hilo yalipotolewa, okay.
Matokeo.
Anasema kwamba matokeo ya shindano hilo yalipotolewa, Charlie Chaplin aliyeshiriki alishika nafasi ya tatu. Kulikuwepo mhusika mwenyewe.
Mhusika mwenyewe amekuwa nafasi ya tatu.
Alikuwa nafasi ya tatu, alafu wale wahusika ambao sio ndo akawa nafasi ya kwanza.
Akashika na kwa mwisho wa siku naye akawa ndo akaja akajitokeza bana, ni mimi bana, na mimi nimo bana, ndo mwenyewe.
Alafu leo hamnitaji kwa nafasi ya kwanza
Nafasi ya kwanza. Kwa maana kuna mtu ambaye alifanya bora kuliko yeye.
kuliko yeye.
Okay.
Sasa kwamba ni story ya kweli hiyo. Sasa kwamba hiyo hadithi yako inatufundisha nini bwana? Kwa sababu kwamba anaumia tu, anajikaza, chezea makonde wewe, sio kitoto bwana. Anasema kwamba yani anasema kwamba yani pale nimeona hukumu nje nje Rayvanny, Kajala na Paula. Eti anaiona hukumu yao nje nje. Rayvanny, Kajala na Umgesa kwamba yani huyu angetulia tu, watu wanamchora kama katuni, tamaa zao zinawafanya wa trendi.
Paula.
Huyu mama hana heshima kabisa. Kwanza umri wake umeenda, pia anashindwa kuongoza mtoto wake sababu ya starehe zake.
Okay.
Kwamba anashindwa kumuongoza mtoto wake sababu ya starehe zake.
Sababu ya starehe zake.
Umri wake umeenda.
Miaka 36. Miaka 36, sio sana.
Lakini hamna. Mbona kina Zari bado wako mitandaoni na wana miaka 40?
Miaka 40 wakina Mange wako mtandaoni miaka 41. Kwa maana yake miaka 36 sio kivile.
Sasa kwamba kwanza wananiuzi watu, kwamba kwanza wananiuzi watu nikinyoa, wananifananisha na huyu mtu poli asiyevaa kapendeza. Umeelewa huyu?
Kwa hiyo yeye anafananishwa na Kajala.
Anafanya yani kwamba kwanza ananiuzi watu nini nikinyoa wanaanza kunifananisha na Kajala.
Kajala.
Kwa hiyo sasa kwamba huyu mzee ashukuru filter anasema kwamba inamuongezea uzuri, isingekuwa yenyewe amekomaa kinoma usoni. Sasa kwamba kwanza apendezagi, halafu hana nyota. Anasema kwamba maana kila mwanaume anayetoka naye lazima ambwage. Huyu mwingine anasema kwamba hata hivyo Hamo aliambiwa mapema sana, huyu mama ana gundu, ni basi tu kamparamia migumegume. Unaambiwa hata masponsa atakaokuwa nao kazini kule mambo hayaendi, lazima mke wake ajue.
Kwa watu wameenda mbali hivyo, wanamjua hadi kwa ndani kwamba hata kazini akiwa na mshikaji.
Yaani kwamba yani mtu yani masponsa wakiwa naye kazini kule mambo hayaendi, na nyumbani mwanamke mke wake lazima
Hayaendi. Anajua kwamba wewe siku hizi unatoka na utakuwa na mwanamke. Jamani basi
manake kama hadi mke anajua, manake mapenzi unapewa ya dhati
yeah, I see. Mbona au kwa maana unakuwa unalopokata nyumbani kwa mke wako.
mpaka unashindwa kujicontrol.
Kuna watu mafundi aise, kuna wanawake mafundi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sita pita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.